Nimekutana na watu wengi sana ambao wamekuwa wakiniuliza, nitajuaje kwamba ninatosheka, nitajuaje kwamba nimeridhika na maisha? Je, nitapambana kila siku? Nitavurugana na watu kila siku? Nitakimbizana na watu? Nini kinanifanya nijue kwamba niko vizuri au I'm contented? Neno la Kiingereza linaitwa contentment, kuridhika, kufurahia ulivyo navyo na kuridhika ulivyo navyo kama maandiko yanavyosema. Leo naomba nikupe vigezo vinne vya kupima kiwango chako cha kutosheka. Vigezo vinne vya kupima kiwango chako cha kutosheka. Sisemi kutosheka kwa maana ya complacency, yaani unaridhika na hali ulionayo, huko tayari kupambana tena, huko tayari kupigana tena, huko tayari kuhangaika na maisha na kukimbizana na maisha, kuboresha maisha yako. Hiyo inaitwa complacency. Hii contentment ni ile hali ya kumshukuru Mungu kwa ulicho nacho, pamoja na kwamba una kiu ya vilivyo vingine. Sio mtu wa kulaumu kwa sababu una vichache, unaridhika kwa vile Mungu alivyokupa na unashukuru Mungu kwa vile ulivyo navyo. Hiyo inaitwa complacency, ndio inaitwa contentment. Kwa hiyo contentment ni positive, ni chanya, wakati complacency ni negative. Sasa nachotaka kuonyesha hapa ni vile vigezo, ni kwa namna gani unaweza ukapima kule kuridhika kwako au kiwango chako cha kutosheka. Jambo la kwanza, jichunguze unakuwaje unapokuwa na vitu vingi. Jichunguze unakuwaje unapokuwa na vitu vingi. Watu ambao hawana contentment, anapokuwa na vitu vingi anadharau wengine walio na vichache, anawasema walio na vichache, anawadhihaki walio na vichache, anajiboast, anakuwa na kiburi cha uzima, anajiona ana kila kitu kwa sababu ana vingi, anawakanyaga watu vichwani kwao, akitaka kitu anafanya anachofanya, anazungumza kabisa, hela inaweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo unaona attitude yake, maneno yake, matendo yake yameathiriwa na yeye kuwa na vitu vingi. Huyo mtu kiwango chake cha kutosheka ni kidogo. Kwa maana mengine hajakuwa matured wa maendeleo na mafanikio ya kifedha, au kwa maana nyingine ni mchanga bado wa kiroho. Kigezo namba 2, unakuwa vipi? Jichunguze, unakuwa vipi unavyokuwa na vichache, pale ambapo maendeleo bado hayajafika kwako, pale ambapo kiwango chako cha hela ni kidogo na mahitaji yako ni mengi, pale ambapo bado unakaa kwenye nyumba ya kupanga na unatamani kukaa kwenye nyumba yako, pale ambapo unapanda daladala na unatamani kuwa na gari yako, pale ambapo unashindwa kuoa kwa sababu bado huna vingi, pale ambapo unashindwa kuolewa kwa sababu unajiona bado shule yako haijakamilika, vitu ni vichache katika sfia yako, unakuwaje? Ukiona wewe ni mlalamishi na kumlaumu Mungu na watu wengine na mazingira kwa sababu bado hayajakusaidia kufika ulikotaka, bado kiwango chako cha kutosheka ni kidogo. Ukiona una uwezo wa kumwambia Mungu asante kwa hatua hizi mbili, najua kesho na kesho kutwa unaweza kunipa hatua nyingine 15 mpaka 30, kwa sababu kila kilichoko kwangu ni cha kwako. Uwezo wako wa kutosheka ni mkubwa, uwezo wako wa kuridhika ni mkubwa, na hapo unafungua milango mingi ya kupiga hatua mbele zaidi. Kigezo namba 3, unakuwaje? Jichunguze, unakuwaje unapopoteza? Unakuwaje unapopata hasara? Kuna watu anaweza akapata hasara, lakini humkuti analia ovyo, humkuti analalamika ovyo, humkuti anatukana ovyo, humkuti analalamikia serikali, humkuti anakimbizana kufunga huyu na kufunga yule na kutumia hela afunge huyu, takufunga takulaza ndani, fanya mchezo, pesa, anazungumza, anaongea maneno kama hayo kwa sababu tu amepata hasara kidogo, kwa sababu tu amepata loss kidogo, kwa sababu tu amepoteza kitu. Analaumu kila mtu na kumwona kila mtu mwizi. Huyo kiwango chake cha kutosheka na kuridhika ni kidogo. Watu wenye kiwango kikubwa na cha kuridhisha, cha kuridhika na kutosheka kwao, watu wenye high level of contentment wanaweza wakapata hasara, lakini ukimwangalia yuko composed, ukimwangalia ametulia, hatazami wanadamu kwa kupoteza kwake au kwa hasara yake, anamtazama Mungu. Ndani yake kuna kitu kinamwambia Mungu alichonipa mwanadamu hata kama amekichukua, Mungu atanipa tena. Milango ile na nguvu ile na neema ile ile nitatembea nayo katika kupata kitu kingine. Ndani yake anasikia kutiwa moyo kuliko kuhukumiwa na kuambiwa kwamba ndio imetoka, ndio imekwisha. Kwa hiyo anakuwa Contented. Huyu kiwango chake cha kuridhika ni kikubwa. Kigezo cha nne na cha mwisho, unakuwaje unaposubiri? How do you become when you are waiting? Wengi tumeshindwa kutulia wakati wa kusubiri. Wengi tumeshindwa kutulia wakati wa kusubiri, na viwango vyetu vya kutosheka vimepimwa na Mungu na wakati wa kusubiri. Unasubiri mtoto, miaka inapita, mtoto hajapatikana, unashindwa kusubiri. Mwanzoni ulianza kwa kuomba na kumsubiri Mungu, sasa umeona ni sawa kwenda kwa waganga, sasa ni sawa kwenda kwa waona nyota, sasa ni kwenda kwa watu ambao wanakutabiria vitu ambavyo sio vya kweli, havina kichwa wala miguu, kwa sababu umeshindwa kusubiri. Kiwango chako cha kusubiri ni kidogo na kiwango chako cha kutosheka ni kidogo. Umesubiri kuoa au kuolewa, unaona ndoa haiji. Ulikuwa unasema nataka mtu mwenye roho nzuri, natamani mtu anayempenda Mungu. Sasa umeona unachelewa, umeamua ukurupuke na mwanaume ni mwanaume tu, kurupuke na mume wa mtu, ukurupuke tu. Umeona mke anashindwa kuja, anashindwa, wanawake ananikataa, unaamua tu kumpa mtu mimba ili upate na wewe mtoto, au kupewa mimba ili upate wewe mtoto. Umeshindwa kusubiri, kiwango chako cha kutosheka ni kidogo. Umeona kabisa maendeleo yako yanachelewa kuja kwa sababu hela ni ndogo, ukaamua kuiba ili upate hela nyingi. Kiwango chako cha kutosheka ni kidogo. Unakuwaje unaposubiri? Unasubiri kwa kelele, kila mtu ajue unasubiri haujapata, au unasubiri ukiwa kama vile unacho na watu wala hawajui kwamba unasubiri? Tofautisha contentment ambayo ni positive na complacency ambayo ni negative. Ninakutakia na ninakuombea Mungu akupe kiwango kikubwa cha contentment, cha kuridhika na kutosheka na kuwa mtu wa shukurani hata kwa kile kidogo ulichonacho, kwa sababu hapo ndipo unafungua milango ya Mungu kutendea miujiza ya kukupa vitu vingi. Naitwa Dr. Chris Mauki.